Ni sehemu ya tatu, simulizi hatima ya mwenye nyumba. Asante kwako wewe unaye subscribe, unaye like, unaye share na kucomment. Tunaendelea na sehemu ya tatu, simulizi uko wapi mwenye nyumba. Karibu. Nikabaki mlangoni hapo nisijue cha kufanya. Maswali nayo yalikuwa mengi kichwani. Naenda wapi mimi? Na nikikaa hapa nimkubalie huyu mbaba alafu anichezee na mwishowe kuniacha au hata kunifukuza, bado matatizo yatarudi pale pale. Niliendelea kujiuliza. Niliendelea kuuliza mahakama ya kichwa changu ili hakimu atoe jibu. Nifanye nini? Mizigo yangu nayo iko nje, sina pa kwenda. Mara ghafla akarudi tena kwa mara ya pili. Vipi? Nimekuuliza swali langu nikaondoka. Umeshapata majibu? Alisema mbaba huyo mwenye nyumba. Sikuwa na la kumjibu. Nilinyamaza kimya. Ndipo kuniambia anitaki hapo kwake, na akienda akirudi akanikuta basi atanipigia kelele mwizi. Ikabidi niende kwa jirani nimwombe angalau kwa usiku huu tu, lakini hakukubali. Alichokubali ni kupokea vitu vyangu vikae pale kwa usalama, ila si mimi kulala pale. Sikuwa na namna, iliniuma. Yaani kashindwa kuthamini binadamu ila kathamini mali. Nitaenda wapi mimi usiku huu? Akili yangu na mawazo yangu yalifika mwisho. Sikujua naelekea wapi. Nikawa natembea tembea nisijue ninapoelekea. Mara ghafla kuna gari lilikuwa linatoka mbele yangu. Dereva huyo akawasha mwanga mkali. Sikuweza kuona vizuri mbele, nikafumba macho yangu. Nilishtuliwa na sauti ya mama. Habari mdada, usiku huu unaenda wapi? Shikamoo mama. Ni stori ndefu mama yangu. Napokwenda mwenyewe sipafahamu au pafahamu wakati unaelekea. Sikumjibu, nikabaki nalia. Nikamwona akigeuka kuongea na aliyekuwa ndani ya gari lile, wakiwa wanajadiliana. Sikuelewa anafanya nini. Kisha huyo mama kufungua mlango wa gari lile na kuniambia nivute mlango wa nyuma wa gari lile ili niweze kuingia tuzungumze. Sikusita wala kuogopa, kwani sikuwa na mahali pa kwenda wala mahali pa kulala usiku huo. Nikamweleza mama yule mwanzo mpaka mwisho wa kilichotokea mpaka mimi kufika kutembea usiku. Hakujali sana mama yule, alishia kunipa pole. Dakika chache gari lile likaingia getini, tulifika na kuingia ndani hapo. Nikamshukuru Mungu, angalau amenipa mahali pa kupumzika. Nikamwelezea kila kitu yule mama toka nilivyokuwa nikiendesha maisha yangu kwa biashara yangu mpaka kufikia hivi nilivyo. Pole sana mwanangu, yote haya ni mapito ya duniani. Utakaa hapa kwangu, ila hutakaa bure. Kila ifikapo mwisho wa mwezi basi nitakulipa, alisema mama yule niliyemuita kwa jina la mama na mmewe kama baba, kwani kiumri walikuwa rika la wazazi wangu. Maisha mapya yalianza kwenye nyumba ile. Nikafanya kazi kwa juhudi zote kama niko kwetu. Huwezi amini, nilisahau shida zote nilizopitia hapo nyuma. Siku za weekend familia hutoka auti kutembea, kubadilisha mazingira. Hawakuniacha nyuma wala kubaki nyumbani. Niliambatana nao na kurudi pamoja. Nakumbuka siku moja hivi baba alibaki nyumbani na mama kutoka. Sikuwa na wasiwasi wowote, kwani nilimzoea kama baba yangu, ila siku hiyo ilikuwa tofauti sana kwangu. Baba aliniita sebuleni hapo nimpelekee maji ya kunywa. Nikampelekea. Cha ajabu, maji yako kwenye friji, ila akashindwa kuyachukua mpaka mimi nimpelekee. Sikujali sana, nikaondoka zangu kuendelea na kazi zangu. Muda kidogo akaniita tena, nikaenda na kunipatia simu yake nikaiweke chaji. Ile naenda kuipokea, akanishika mkono. Tumekaa na wewe hapa siku nyingi, nimeshindwa kuvumilia. Naona leo ni siku yangu ya kusema nililonalo. Nakupenda, nahitaji uwe mke wangu. Nitakutunza, nitakupa maisha mazuri tofauti na hayo ulionayo. Napenda uwe mke mdogo, ila itakuwa siri, sitaki mke wangu afahamu. Sawa? Nikatumbua macho, sikuwa na la kusema wala cha kufanya. Mapigo ya moyo yalidunda kwa uoga, nisijue namjibu nini. Mara kitasa cha mlango kikatikisika kikiashiria nje kuna mtu anafungua mlango. Mlango ule ulifunguka, alikuwa ni mama. Baba huyo aliniachia haraka kama mtu ambaye hajafanya chochote wala hajasema neno lolote. Nikaenda kumpokea mama mzigo na kuelekea zangu jikoni. Nikaendelea na kazi zangu, ila muda kidogo mlango ukafunguliwa. Kugeuka nyuma, moyo wangu ulidunda kwa kasi sana baada ya kumuona huyo baba. Alifika jikoni na kujifanya kafata maziwa. Sikujali, nikaendelea na kazi zangu, ila nilishtuka baada ya kusikia mtu akinishika kiunoni. Hapo hapo nikasikia sauti, usipige kelele wala usiongee, huku akiendelea kunitishia. Mlangoni, kitasa cha mlango kukawa kuna mtu anataka kufungua aingie ndani. Je, ni nani? Na kama ni mama nayemfanyia kazi, mmewe atamwambia nini?
Au mimi nitasema nini? Maana si kawaida yake kuingia jikoni. Usikose sehemu ya 4 kujua kipi kitakachoendelea. Tumefikia mwisho wa simulizi yetu Hatima Mwenye Nyumba. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante kwa sasa na kwaheri.